Na namshukuru mkurugenzi kwa kuja na wataalamu hao. Lakini tulisema wataalamu waje waangalie hapa. Tuna eneo letu pale ekari 3 ambalo limeshafanywa compensation tayari, lakini kazi haijaanza kufanyika pale. Sasa cha kwanza, maelekezo ya serikali ambao mmeanza kuyatekeleza wataalamu. Kwanza mmeona kwamba tumekuwa taratibu kuhudumia maeneo yenye wanafunzi wengi hasa ya shule za msingi. Sekondari tunaenda vizuri sana, na naomba niwapongeze, kazi nzuri sana sekondari. Mpaka tarehe 28 madarasa yatakuwa yamekaa yote sawa. Awamu ya kwanza imeisha, awamu ya pili inaanza. Na nimesema mpaka Jumatano awamu ya pili ianze kwa sekondari. Yaani mpaka Jumatano awamu ya pili sekondari imeanza, ili kabla tarehe 28 tumalize madarasa yote yale 91 kwa upande wa sekondari. Na bwana wapongeze na vizuri sana, lakini tumesahau msingi. Tumesahau msingi. Ndio maana wiki mbili zilizopita, wiki moja na nusu iliyopita hiyo, tukatoa maelekezo mpite hapa. Sasa kuna baadhi ya wataalamu mlikuwa mjaja, mmeona. Jaribu kufikiria nilikuwa ni mwanao. Tulikuwa tujakaa vizuri sana. Kwa hiyo nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa wakati wote anaangalia sehemu haijakaa sawa sawa, anatusaidia fedha kupitia mifumo ya kiserikali. Kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hapa madarasa yalikuwa ni 15 yakaongezwa 18 mengine. Lakini tumeona kila mwaka ile fursa ya elimu bila malipo. Nataka niwakumbushe wananchi kwanza, hii ni fursa ya elimu bila malipo. Zamani kulikuwa kuna idadi ya wanafunzi wengi namna hii. Mwanafunzi nyumbani hayupo, shuleni hayupo. Lakini leo kama hayupo nyumbani, yupo shuleni. Na ni maana spidi ya Mheshimiwa Rais lazima na sisi watendaji tuende nayo. Spidi yake inafanya maendeleo haya kwa wananchi yanaonekana, watoto wanakuwa wako shuleni. Sasa eneo tuliolicompensate, tuliolipa fidia, eneo tunalo toka 2018. Hatuwezi kukaa hapa, eneo lipo, fedha tunayo, baraza limeshaanza la waheshimiwa madiwani, mstahiki meya yupo, kijana kabisa hana tatizo, viongozi wote tupo na sisi tupo. Watoto wakaendelea kubana namna hii, haiwezekani, haiwezekani. Sasa maelekezo yangu ni kwamba yajengwe madarasa ya mwanzo ya kuanzia madarasa 40 yajengwe hapa, ya mwanzo 40 yajengwe hapa haraka iwezekanavyo, na tutumie ardhi yetu ile pale ambayo ipo, na ile ardhi watu wa ujenzi mko hapa, wekeni architect nzuri, ile ramani architect ikae vizuri, ili hata baadaye tunapoongezea majengo mengine mpangilio umekaa sawa sawa. Watu wa ujenzi mko hapa, idara ya elimu mko hapa, nataka kazi hiyo ianze ndani ya siku hizi tatu. Mapema tuanze kazi ndani ya siku tatu ianze, kwa sababu ni maelekezo haya ya kamati ya usalama tumeyazungumza wiki mbili. Leo ni maelekezo, kazi ifanye nini? Ianze. Na mashimo ya vyoo yasiyo chini ya 24 yajengwe hapa. Tuanze kazi hiyo ndani ya siku hizi tatu. Ninyi mnafahamu. Kwa hiyo kila idara inayohusika ifanye kazi yake. Na kazi hii ndugu zangu, hii ni Temeke na hii ni Dar es Salaam ya Mheshimiwa Bakari Kunenge. Yale malengo yetu tarehe 28, yani kabla nikia tarehe 28 hapa madarasa yote 40 yamekamilika mwezi ujao. Hii tuyamalize haya, na kuanzia hapo tupange mipango endelevu. Tumeshaanza kuona wanafunzi wanaingia kiasi gani hapa, na wanafunzi hii shule ni sasa na shule 8 maeneo mengine, wanafunzi 8,000 mia ngapi? 590 na kitu. Hapa tuna shule 8 hapa kwa maeneo ambayo nilikuwa mimi zamani, katika eneo hili moja. Na hiyo ndio maana ya Temeke. Watoto 1481 darasa la kwanza peke yake. Hiyo ni Mbande peke yake. Na baraka hiyo haishi leo. Tuna baraka ya elimu bila malipo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na baraka ya kupata watoto itaendelea. Kwa hiyo mchumi, wewe ndio mtu wa mipango, tupange ujenzi endelevu. Idara ya ujenzi, tupange ujenzi endelevu. Tuweke michoro mizuri na ramani nzuri. Hatuna maeneo ya kutosha, tuende juu. Haya, ujenzi wa kama hii tunafanya sasa hivi hapa, tutashindwa kwenda juu kwa sababu ni haraka. Lakini maeneo mengine tuweke ujenzi kwenda juu, tuna ekari 3 pale zikae sawa sawa. Tumeelewana wataalamu ndugu zangu, ili watoto wakae sehemu salama. Cha tatu, nawapongeza sana walimu wa Mbande, mnafanya kazi nzuri sana. Mtu akifanya vizuri lazima tumpongeze. Mwalimu mkuu unaongoza shule 8.
Wewe jembe kweli kweli. Makofi kwake. Mtu akifanya vizuri tumsifie. Ufaulu asilimia zaidi 90 sio kitu kidogo. Na shule hii imechangia kwa mkoa wa Dar es Salaam kufanya vizuri kwa Mheshimiwa Aboubakary Kunenge, ndio maana yake hiyo. Kwamba mkuona wingi wa watu mkazubaa. Nawapongeza sana. Nawapongeza sana. Muendelee na kazi hiyo. Katika madarasa yale 40, kama mkurugenzi na imfikie mkurugenzi, mimi nitamwambia tuongeze ofisi za walimu. Wanafanya kazi nzuri sana. Nimeona hapa walimu wa madarasa fulani wanakaa kwenye corridor. Wote wako kwenye corridor kutokana na maeneo ya wanafunzi wako. Hawajalalamika, wameendelea kufanya kazi. Salamu ziwafikie walimu wote wa Mbande shule ya msingi. Kazi yao ni njema sana. Mbande oye! Mbande safi.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.